Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Tumejisikia furaha sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupatia matokeo ya ugenini, ambapo yale matokeo leo yameweza kutupatia kuendelea mbele katika mashindano haya ya CAF. Na leo ni siku ya wanayanga kufurahia, ambapo tumeweza kuingia nusu fainali kwa mara ya kwanza tangu tumezaliwa. Wengi wetu walikuwa hawajui nusu fainali, na sio sisi tu, pengine ni Afrika Mashariki yote, hakuna timu ambayo imewahi kuingia nusu fainali, lakini kwa Yanga imeweza kuingia nusu fainali. Kwa kweli tunatakiwa tujipongeze sisi wenyewe. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa sana, ndio maana umeona wananchi wanafurahi, nchi nzima imefurahi. Japo nimesikitishwa sana na kitendo ambacho hakiingii akilini. Kwa nini kitendo cha kuzima taa kitokee kwenye mechi kubwa kama hii? TAKUKURU naomba wafuatilie hili jambo. Kuna watu walikuwa wanapanga vibaya, kuna wengine walikuwa wana plani ili taifa liingie aibu, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia. Hivyo basi naomba Wizara ya Michezo ilifuatilie ili wasikae kimya. Waziri mwenye dhamana kaka yetu Mwana FA, fuatilia hili jambo ukishirikiana na TAKUKURU utagundua madudu. Kuna watu walitamani tufungwe, kuna watu walitamani tusiende nusu fainali, lakini wamefeli na tumeweza kupenya, tunashangilia.
Wananchi mmewaita, wameitika kweli kweli katika dimba hili la Benjamin Mkapa, lakini hatimaye matokeo yalikuwa yameisha kama hivyo 0-0. Pengine labda mnawatoa hofu kuelekea katika mchezo, maana mnaenda kukutana katika hatua ya nusu fainali dhidi ya Marumo.
Ukiona Yanga imedraw ujue ni mtego ya Marumo. Hatukutaka kushinda. Kwanza kabla sijaendelea mbele, nimpongeze kijana mwenzetu Ally Kamwe, msemaji wetu, afisa habari wetu, ameweza kuwaita wananchi na wameitika. Kujaza uwanja kama hivi sio jambo rahisi. Ally Kamwe anajitahidi na anapiga kazi. Kiingilio cha shilingi 5,000 watu wameujaza uwanja namna hii. Anahitaji oya, tumpige makofi. Pia niwashukuru sana viongozi wetu, wamekuwa bega kwa bega na wachezaji kuhakikisha kwamba wanaendelea kupata matokeo. Sisi tunachokitaka ni furaha na hawana deni na sisi. Wachezaji hawana deni na sisi. Shukrani zingine ziende kwa mdhamini wetu GSM, tunampongeza sana, ametupatia kile tunachokitaka. Inshallah tunaenda kuwa mabingwa. Mungu akipenda tunaenda kuwa mabingwa.
Bwana Akili 5000, naomba tuzungumzie juu ya hili hapa. Ni kwa mara ya kwanza tulizungumze hili hapa.
Nimzungumzie nani?
Kwa mara ya kwanza Young Africans wameingia katika hatua ya nusu fainali, huku wapinzani wenu jana wametoka dhidi ya Wydad Casablanca. Una lipi labda la kuambia kwa kujifunza kwa upande wenu?
Wamelowa. Wamelowa. Tulieni. Naomba niwaulize wananchi, kifo kina jinsia? Kifo kina jinsia? Kifo hakina jinsia. Kwa mara ya kwanza, tulieni basi, tulieni. Kwa mara ya kwanza juzi tumeshuhudia kifo kimepewa jinsia. Utasikia tumekufa kiume. Kufa ni kufa tu, hakuna jinsia ya kifo, ya kike au ya kiume. Kifo ni kifo, na wao wataendelea hapo hapo wakiendelea kutuangalia sisi, tunazidi kusonga mbele na tuko tayari kupambana na timu yetu kuhakikisha kwamba tunaendelea mbele kwa mbele bila kurudi nyuma.
Wamerudi hii leo, wanawaambia wanasubiri katika michuano ya Azam Sports Federation. Kauli ya msemaji wao.
Wanatusubiri sisi. Blaza, Sina muda wa kuongelea vitu vibovu. Lete mambo ya maana. Leo tume qualify kuingia semi final. Uliza mambo ya maana. Mimi ya watu waliofeli kwenye mashindano ya CAF ya nini? Ya nini? Hapana, niulize mambo ya kiume. Watu wameingia nusu finali. Niulize. Usiniulize vitu vilivyofeli.
Tutarajie kitu gani haswa baada ya Young Africans kuingia nusu finali?
Tarajia kwamba tunakwenda kucheza finali. Tunakwenda kucheza finali.
Mwenendo wa Marumo umeuona?
Na Mungu akipenda, kombe la shirikisho tunakuja nalo hapa.
Mwenendo wa Marumo umeuona?
Tumewaona vizuri na ndio maana hatukutaka kufunga magoli hapa. Yeah.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.